Mke wangu,
Abe mume wangu,
siku zote unajua chakula kilichofunikwa kinakuwa bora kuliko kilichoachwa wazi.
unamaanisha nini kusema hivyo mume wangu?
Swali zuri sana mke wangu. Nilikuwa namaanisha kwamba mwanamke anajistiri siku zote anakuwa bora kuliko yule ambaye anaacha wazi viungo vyake vya mwili, hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Fatuma! Fatuma!
Nini naona nifuatafuata?
Mbona nifanyie hivi? Kwa mimi nimekukosea nini?
Ni kweli mume wangu, ila wanawake wengi tumetofautiana uelewa. Hakika jambo uliloliongea hata mimi limenigusa.
Fatuma. Fatuma. Kwa nini unashindwa kujua kwamba una kifaranga bado kitoto kidogo? Yule mtoto anatunzwa na nani? Analelewa na nani? Wewe ndo mama.
Kwa hiyo
Kwa ina maana unachokifanya wewe ina maana ukioni. Utabadilika tabia lini?
nikibadilika itakusaidia nini?
Sawa, hata kama itonisaidia mimi, lakini ukumbuke yule mtoto anatunzwa na nani? Mimi niende nikatafute na mtoto na kwaje na mwachana nani?
Achana na mimi wewe, na mambo mengi ya kufanya.
Nashukuru mke wangu kwa kunielewa, ila naomba uchukue ujumbe huu uwafikishie wanawake wenzako wanaokaidi mwongozo wa Allah.
Basi sawa, hebu mimi niandae iftari hapa, muda wenyewe ndio unakaribia.
Sawa, hata mimi natangulia masjid.
Angalia mambo ambayo ulionao sasa hivi Fatuma. Umeamua, yani umeamua kuja kupanga. Haijulikani unaishi mazingira gani. Wewe wanaume wewe, yani wewe na wanaume, wanaume na wewe.
Kwa hiyo
Fatuma, ngoja nikwambie kitu kimoja sawa? Inshallah, lakini ukumbuke haya maisha tu. Sawa? Kila safari, yani kila safari ina mwisho wake. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, usitegemee ukapanda mahindi utavuna maboga hata siku moja hamna.
Kaka, yule mwanamke ni mwanamke wa watu na isitoshe ana mtoto wake. Sasa mwenye mke wake akija kujua itakuwa ni shida, atakuja kufanya kitu kibaya sana ambacho mimi nahofia.
Kweli mdogo wangu umekuwa. Imefikia hatua unanishauri mimi.
Sasa kwani kuna baya lipi hapo kakaangu?
Salamu alaykum shehe.
Waalaikum salam.
Vipi hali?
Salam.
Shehe, mwezi mtukufu wa Ramadhani nakuona umeshika chupa. Vipi shehe wangu?
Yaani nimeona jua kali hili she. Nikasema nikanunue soda kidogo ninywe.
Sasa kwani kuna baya lipi hapo kakaangu?
Mdogo wangu, kuwa makini, acha kufuatilia vitu vya watu wazima.
Sasa kaka, lakini kakangu sio sawa. Sasa ukizingatia mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, sio sawa kakangu.
Unywe shehe wangu. Umefunga shehe wangu kweli?
Hivi sasa hivi ni mwezi mtukufu.
Sema astaghfirullah kwanza. Sema astaghfirullah shehe wangu.
Astaghfirullah.
Da. Shehe, mwezi mtukufu wa Ramadhani huu unakaribia kuisha pia huu.
Sikujua she, sikujua.
Shehe wangu, kuwa makini. Kuwa makini shehe wangu.
Sikujua. Basi naomba nirudishe tu chupa she. Nimekuelewa.
Umenielewa shehe wangu?
Nimekuelewa she.
Lini unaanza kufunga kwa hiyo?
Yaani leo naanza.
Shehe wangu, uongo sasa huo.
Naanza leo.
Mtume anasemaje? Ayatul munafiki thalatha, alama za mtu mnafiki zipo hizi. Ya kwanza ni kuongea uongo. Shehe wangu, naongea uongo mbele yangu. Mbele yangu naongea uongo shehe wangu. Hata aibu.
Mwenyezi Mungu anisamehe.
Shehe wangu, Mwenyezi Mungu akusamehe kwa kweli, akuongoze.
Vipi mwanangu, umekula?
Sijala hivi mama atarudi lini?
Mamako atarudi. Achaga kuniuliza hayo maswali, ukiniuliza hilo swali mimi unaniuliza sawa? Ngoja niingie ndani nikupikie chakula ule kwanza, afu mambo mengine.
Asalamu alaikum.
Waalaikum salaam.
Habari za kushinda dadangu?
Salama za wewe?
Nzuri. Dadangu, nina shida moja. Pale kwenu ambapo unaishi pale pana dada mmoja ambaye amepanga pale jirani.
Ndio.
Yule Fatuma yule.
Ndio nampata.
Sasa kwa yule dada pana kaka mmoja hivi, mnene mnene hivi amejaajaa kidogo, anakujaga pale, si ndio?
Ndio.
Ehe, niambie ndugu yangu, vipi?
Ndugu yangu, bado mambo ni magumu kwangu. Nilikuwa nategemea labda wewe unaweza ukanisaidia. Ndio maana mara ya mwisho nilikupa huo ujumbe. Kwa hiyo siku zote hizi nimekaa nasubiria jibu kutoka kwako kwamba ulikoenda umefanikisha kuongea naye.
Sasa yule bwana ni kakangu mimi. Na yule dada ni mke wa mtu. Kwa hapo pana tatizo ambalo litaenda kutokea. Mimi nilikuwa naomba tu kitu kimoja, ungejaribu kukaa chini na yule dada umuelekeze kwamba anachofanya sio sahihi, yeye ni mke wa mtu.
Sawa, nitakaa naye lakini yule dada da, ni machepele.
Da? Ni msaada mkubwa shehe wangu. Yaani kwa kweli shehe wangu nimejitahidi sana sana kuongea naye yule binti. Mungu mwenyewe ni shahidi. Lakini amenishinda. Hata sisi wapangaji wenzake pale nyumbani tunamshangaa jinsi matendo anayotenda.
Kaka jitahidi kaka. Jitahidi.
Sawa, sawa, nitajitahidi ndugu yangu.
Jitahidi kaka, nakuomba.
Sikati tamaa.
Angalia kijitoto kama hichi.
Nakupa moyo, tutashinda.
Ila dunia da, ulimwengu tuishi tu kama tunaishi.
Shujaa.
Hadi sio poa.
Sasa unanisaidiaje? Maana mimi nakuomba ongee naye.
Mimi nitakaa naye, nitaongea naye, usijali kuhusu hilo.
Naomba ufanye hivyo dadangu.
Sawa.
Nitashukuru.
Na.
Kwa heri.
Haya.
Hapa ni penyewe. Hapa ni penyewe. Yes. Na viatu vyake hivi hapa. Fatuma! Fatuma!
Wewe nani unajikuta unajua sana bwana? Nani wewe?
Mbona simu yangu upokee?
Kwa hiyo
Hela zangu umekula. Jana ukanikimbia, nimekuja tumalizane.
na yenyewe ile nayo ni hela. Njoo ndani.
Hakuna anayeniona Ramadhani.
Njoo ndani bwana, acha ushamba.
Ramadhani. Sasa sijakaa magumu. Ya Fatuma bwana. Sasa hivi bwana.
Nani wewe? Fatuma. Fatuma. Huyu nani?
Wewe nakuhusu nini?
Basi.
Sasa hivi
Salama, samahani dada. Na maongezi nawe kidogo.
nakusikiliza.
Samahani dadangu. Jana nimefika hapa nimekuta mkunganisha wanaume wawili. Na isitoshe, jana bombani kuna kijana nilikutana naye. Anadai kuwa unatoka na kaka yake, kaka mmoja bonge bonge. Na isitoshe hata jana nimemkuta hapa.
Kwa hiyo upo hapa kwa ajili ya kunichunguza. Yaani kupanga mimi na wewe sehemu moja ndo uchunguze naishije, nakula nini, naishije maisha yangu.
Sio kukuchunguza, sio kukuchunguza dadangu. Sikiza nikwambie, utakuja kufanya watu wauane na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Umemaliza kazi zako?
Nimemaliza, ndio maana naongea na wewe.
Usije ukarudia kunifuatilia na kunichunguza. Onyo.
Mungu wangu, huyu dada.
Habari za saizi dada?
Sawa.
Dada, nimekuita hapa kwa lengo hili moja. Na kitu nahitaji kukuhusia au kukushauri. Dada, kwa kweli mume wako nimemwangalia anapata tabu. Kwa nini usirudi kwako ukaendelea na ndoa yako dada? Mume wako anahangaika, mambo yake hayaendi. Muda wote analia kwa sababu yako wewe. Kwa nini dada? Rudi kwako, mimi nakuhusia.
Nimekuelewa.
Umenielewa dada? Leo na huyu, kesho na huyu, yote kazi gani hayo?
Nimekwambia nimekuelewa.
Dada kienyeji yenyeji tu hivyo, umenielewa? Kienyeji yenyeji tu.
Unatakaje? Nimekuelewa kaka, nenda, nimekuelewa.
Kwa hiyo utarudi kwa mume wako lini?
Kesho.
Kesho. Kwa hiyo natarajia kesho Mungu akipenda kwa mume wako. Sawa, mimi naenda.
Habari.
Safi kwema.
Kwa mwako poa.
Vizuri.
Hivi Fatuma nimemkuta?
Fatuma.
Eh.
Kwani wewe nani yako Fatuma?
Nitie kama yupo wewe nitie aje. Nakuomba lakini.
Fatuma. Fatuma.
Oh.
Na wageni wako hapa.
Ah. Mke wangu. Umemwona mamako? Umemwona? Si ulikuwa unamuuliza yuko wapi? Ndio huyo mamako. Mke wangu. Kwani mtoto kakukosea nini? Na ufa Yesu kwamba mimi nimekuja nao mke wangu, usikuja nao kwa ajili nikupige nao. Nipe adhabu yoyote unayohitaji wewe, hata akufagia. Sema basi nimalize huu uwanja huu. Mimi namaliza tu mama, shida iko wapi? Mke wangu, kwani umekosea nini? Ona watoto kama hili. Mtoto zuri kama mama yake, unalisumbua. Mke wangu, basi nipige hata magoti, naomba, naomba. Nipo chini ya miguu yako mke wangu, rudi nyumbani. Hauoni hata aibu mtoto mdogo kama huoni aibu? Hivi unaye nani? Eh? Mke wangu, ina maana bado tabia yako unayo? Huyu nani? Kaka Samani, huyu nani?
Fatuma.
Fatuma.
Ndio.
Ni mtu wako?
Sina uwezo wa kumiliki mtu. Ni mtu kama ulivyomuona wewe.
Sikia kaka nikwambie. Wewe ni mwanaume kama mwanaume mwenzangu, sawa? Nikiumia mimi leo kwangu, kesho kwako. Unamuona huyu mtoto? Ndo mama yake huyo. Sawa, kama ulikuwa unasikia huyu alikuwa na mume wake, ndo mimi. Na huyu mtoto ndo tumezaa naye. Sawa?
Mbona hujasema kama una mtoto?